الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunaendelea na kitabu chetu Aqidatu Ahlu Sunna wal Jamaa, aqida na imani ya watu ambao wenye walimfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na masahaba zake, wala hawakujitenga na jamii. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hichi kitabu al-Imamun ama shehe wetu anatuambia kuwa Muhammad bin Salih al-Uthaymin, wa nu'minu bi anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Vile vile tunaamini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo Allah la ilaha illa hu, ambaye hana mshirika. Alimul ghaibi washahada, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo ajuaye asiyoonekana, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ajuaye yanayoonekana. Ni kusema kwenye aqida na imani ya ahlu sunna wal jamaa, wale ambao wanajigamba ya kuwa walimfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake, basi tunaamini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hana mshirika, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye mwenye kuwa na elimu ya yale ambayo yanaonekana na yale ambayo yasiyoonekana. Haya yote yako katika ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa arrahmanu rrahim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rehema na ni mwingi na ni wa ukarimu. Ni kusema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii aya ambayo anatuambia wanu'minu bi anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada huwa arrahmanur rahim huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar al-mutakabbiru subhanallahi amma yushrikun. Kwenye hii aya wamekariri sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiyo mwenye kuwa na elimu na ujuzi wa yale mambo ambayo tunajua na yale ambayo tusiyojua. Ni kusema kwenye aqida na imani ni ya wale watu ambao wanajigamba ya kuwa walimfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, tunaamini ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana elimu katika kila jambo, na Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-maliku, na ufalme wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ijapokuwa hapa duniani kuna wafalme, kuna wawaziri, kuna watu tofauti ambao wenye kuwa na cheo, lakini ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala ni ufalme ambao hautaondoka wala hauna mwanzo na wala hauna mwisho, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kuthibitisha haya kwenye Qur'ani, na anatuambia kuwa kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kilichokuwa kwenye mgongo wa ardhi kitaondoka isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kusema ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala ni ufalme ambao hauondoki, ni ufalme ambao haulinganishi na kila kitu chochote. Ndio maana anatuambia wanu'minu, na vile vile tunaamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-maliku, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mfalme, Al-Quddus, ambaye mwenye utakatifu ni Allah subhanahu wa ta'ala, assalamu almu'minu almuhaiminu, vile vile amani, Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kutoa amani, tena Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye salam. Ni kusema ijapokuwa mtu anaweza kuwa yuko na stress ama ambayo mambo ambayo yenye kumsumbua, lakini tunamkumbusha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kutoa amani, na Qur'ani na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio yenye kuleta utulivu katika nafsi na mioyo ya binadamu na waaminifu. Ndio maana anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio mwenye ukarimu, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio mwenye utakatifu, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio mwenye kuwa na ufalme, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mtoaji wa amani. Ni kusema mtu anapokosa amani, tunamuhusia kuwa lazima Amlilie Allah subhanahu wa ta'ala, asome sana Qur'ani na amkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, asali, amwombe Allah subhanahu wa ta'ala kumpa amani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndio mtoaji wa amani. Al-Azizun, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuwa na nguvu. Ijapokuwa hapa duniani watu wanaweza wakajigamba ya kuwa ndio wenye kuwa na nguvu, ama ndio wenye kumiliki kila kitu, ama ndio wafalme, ama ndio mawaziri, ama ndio maraisi, lakini nguvu zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Aljabbarun, vile vile na aljabbaru ni Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuwa na ujabari, mwenye kuwa na nguvu, mwenye kuwa na sifa ambazo zimekamilika, mwenye kushinda watu wote kiburi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Almutakabbiru, ukubwa wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallahi amma yushrikun, basi utakatifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kusema ijapokuwa mtu atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, atampa kiumbe hizi sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa atasema kiumbe fulani ndio mwenye kuwa na nguvu, ndio mwenye kutoa amani, ndio mfalme, ndio mwenye kuwa na kiburi, ndio mwenye kuwa na ukubwa, basi ajue ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, utukufu wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mambo ambayo wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa Allahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru lahu al-asma'ul husna. Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliqu, ndio mwenye kuwa na uwezo wa kuumba, al-bari'u, mwenye kutengeneza kila jambo ni Allah subhanahu wa ta'ala, al-musawwiru, mfanyaji wa sura ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kusema Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliyetuumba, Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliyetupa sura, Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliyetupa huyu uhai. Haya yote yako katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuuliza, ya ayuha al-insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Allah anatuuliza, je, ewe binadamu mwenye kufanya kiburi, mwenye kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala alikuumba na akakupa sura nzuri. Je, tizama sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikujalia na nguvu zote Allah subhanahu wa ta'ala alikupa. Ndio maana anatuambia kwenye aqida ahlu sunna wal jamaa, tunaamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye uwezo wa kuumba, Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kutengeneza kila kitu, Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kutoa sura na kutupa uhai, na kila jambo lote liko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lahul asmaul husna, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuwa na majina mazuri. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi, vinamsabihi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala vilivyomo ardhini na vilivyomo mbinguni. Ni kusema Allah subhanahu wa ta'ala hana haja, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu anakosa, ijapokuwa utakataa kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala, utakataa kufanya ibada, basi hakuna kitu hata kimoja utamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kutuhakikishia yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi, vinamsabih Allah subhanahu wa ta'ala vilivyomo mbinguni vile vile na vilivyomo hapa ardhini, minyama, viumbe ambavyo tunajua na vile ambavyo hatujui, basi vinamsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-azizul hakim, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo hakim. Ni kusema kwenye hizi aya wanatuambia kuwa kwenye aqida ama imani ni wale watu ambao wenye kujigamba walimfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ni lazima tuamini hizi sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile wanu'minu bi anna lahu mulku samawati wal ardi, tunaamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuwa na ufalme wa mbingu na ardhi, yote yako katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yakhluqu ma yasha'u, Allah subhanahu wa ta'ala aumba atakavyo. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, Allah subhanahu wa ta'ala ampa mtakaye mtoto wa kike, vile vile ampa atakaye mtoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala humzawadia watoto wa kike na watoto wa kiume. Wayaj'alu man yasha'u aqima, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala humfanya tasa Atakaye. Ni kusema haya yote kwenye aqida Ahlu Sunna wal Jamaa, tunaamini ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kutoa watoto wa kiume, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kutoa watoto wa kike, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kumpa watoto wa kiume ama wa kike kiumbe chake. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala humfanya tasa atakaye. Haya yote yako katika ufalme na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahu alimun qadir, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kujua na ndio mwenye uwezo wa kufanya haya mambo. Ni kusema kwenye aqida na imani ni Ahlu Sunna wal Jamaa, tunaamini kuwa watoto wanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watoto wa kiume wanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watoto wa kike wanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watoto wote wa kike na wa kiume Allah Subhanahu wa Ta'ala humzawadia atakaye. Hawa watoto wote wa kiume, watoto wa kike, haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa amtakaye. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala humfanya tasa amtakaye. Ni kusema haya yote yako katika ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nu'minu bi annahu laysa kamithlihi shay'un, vile vile tunaamini ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mfano. Ni kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mfano. Wa huwa as-sami'ul basir, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kusikia na ndio mwenye kutazama, ama ndio mwenye kuwa na macho ya kutazama. Lakini hapa lazima tuwakumbushe watu ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya sifa amezitaja kwenye Qur'ani na sisi viumbe tunazo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamsifu kutokana na yale ambayo ametuambia kwenye Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia kuwa anaona, anatizama. Tumisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia kuwa ana mikono. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatutajia kuwa ana miguu. Ni kusema tunamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na sifa ambazo ametueleza na ametuambia kwenye Qur'ani. Lakini sifa zingine Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatutajia kwenye Qur'ani wala hajatuambia kwenye Qur'ani, tunasimama na wala hatusemi kuwa hizi ni katika miongoni ya sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia kuwa anatizama na anasikia, lakini hatuwezi tukasema ijapokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kutueleza na kutuambia anasikia na anatizama, vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ana nywele. La, hapa ni kusema hakuna aya wala hadithi ambayo inatuambia kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana nywele wala Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mifupa. Hizi ni sifa za binadamu, lakini hapa kwenye hii aya wanatuambia laisa kamithlihi shay'un, Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mithali, ama Allah Subhanahu wa Ta'ala hana kitu ambacho anaweza akafananishwa nacho, ijapokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya sifa ambazo amezitaja na sisi tunazo, lakini sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sifa ambazo ziko kamili na wala hazifananishi na sifa za binadamu. Na vile vile sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kataja kwenye Qur'ani na vile vile ambazo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katuambia kwenye hadisi, basi tunasema ni sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala hajataja na wala hakutuambia kwenye Qur'ani na wala mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama hakutuambia kwenye Qur'ani, vile vile hatuzipi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatuambia kuwa yuko na mifupa, ni kusema hapa tunasimama wala hatusemi kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na mifupa, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hajataja kwenye Qur'ani wala kwenye hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ya kuwa yuko na nywele. Ni kusema hatusemi wala hatuwezi tukasema kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na nywele, kwa sababu kwenye aqida na imani Ahlu Sunna wal Jamaa tunamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na yale ambayo na dalili na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kututajia kwenye Qur'ani na vile vile Mtume akatutajia kwenye hadithi ya kuwa hizi sifa ni miongoni ya sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kusema hapa mtu asijidanganye kusema kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wametutajia kuwa yuko na mikono na yuko na miguu na yuko na macho na anasikia, vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na kichwa na yuko na nywele. La, hapa tunasema kwenye aqida Ahlu Sunna wal Jamaa tunamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na zile sifa Allah Subhanahu wa Ta'ala kataja kwenye Qur'ani na kutokana na zile sifa ambazo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kataja kwenye hadithi zake. Ndio maana kwenye hii aya anatuambia wanu'minu Bi annahu laysa kamithlihi shay'un, vile vile tunaamini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hana mfano. Allah subhanahu wa ta'ala hana kitu kimo hata hapa duniani wala mbinguni kinaweza kikafananishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa as-sami'ul basir, vile vile katika sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasikia na anatizama. Ni kusema kwenye sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile tumetaja kwenye masomo yetu yaliyopita, tumeona kuwa kwenye tauhidin ama kwenye aqida ahlu sunna wal jamaa, tauhidin imegawanyika simpuli tatu. Hizo simpuli tatu tumetaja, kuna asma'u wa sifatin, kuna majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile tukaona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kustahiki uumbaji, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuwa na ufalme, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuongoza kila jambo lote hapa duniani. Tukasema hii ni tauhidin inaitwa tauhidun ar-rububiyyan. Vile vile tukasema na tauhidi nyingine ni tauhidun inaitwa at-tauhidun al-uluhiyya, ni tauhidi ambayo inastahiki ya kumpa Allah subhanahu wa ta'ala ibada zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kusema tunaamini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aqida ahlu sunna wal jamaa, tunaamini ya kuwa tauhidin imegawanyika simpuli tatu, ni tauhidin al-uluhiyyan na tauhidun ar-rububiyya na tauhidun al-asma'un was-sifatin. Vile vile ni kusema hizi nukta zote ambazo tumetaja zinarudi kwa zile sempuli tatu za tauhidin ambazo tulizitaja kwenye masomo yetu yaliyopita. Insha Allah, acha turudilie hapa. Mungu akitujalia tutaendelea na hichi kitabu chetu Aqidatu Ahlu Sunna wal Jamaa, aqida na imani ni ya watu ambao wenye kujigamba ya kuwa walimfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, vile vile wakafata na masahaba zake na wala hawakujitenga na jamii ya Waislamu. Wabillahi at-tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.